Pita Mwokozi, umenisikia ulipokuwa ukienda kuwazuru wengine, umeanzia kwangu.
Nyamparahala, Namparahala.
Na
Kibao kiko pale pale, ndipo pana beria. Hapa ndipo tulipopata ajali. Ukiangalia vioo hivi, hivi ni vya gari yetu Kenta, alama ya damu. Ukiangalia vioo hivi, Nampalahala ndipo tulipopata ajali. Ukiangalia hapa ni mteremko toka kule juu. Kwa hiyo gari ilikuwa imejiachia sawa sawa toka kule, ikabasti tairi kule juu, basi tairi jianza kuyumba, mwishowe dereva anataka kuliokoa lisiingie kule, akarudisha kwa nguvu, ikaburuzika toka pale juu, kaanguka, likainuka, likalala, likapiga, likainuka, likalala, likapiga. Hapa lilikuja kujipiga kwenye kibin. Ndio maana unaona vioo vingi, unaona vioo vingi, unaona vioo vingi viko hapa. Baada ya kulalia upande huu, ilikuja ikageuka, ikaja ikajipiga kwenye kibin, vioo vyote vikasambaratika hapa, na baadaye ikaenda ikaja kusimama hapa kwa mlioona mapema kabisa. Ni jambo la kukumbukwa ambalo kamwe haliwezi likasahaulika. Lakini dakika chache baadaye nikaja kufahamu ajali ile ilikuwa na fumbo kubwa, ilikuwa na fumbo ya kuonyesha Mungu anaweza kukuokoa mahali popote ukiwa katika mazingira ambayo unajua kabisa hapa haiwezekani. Gari ilikuwa zaidi ya spidi 100. Gari lilijipigiza, vyuma vilipinda, vilikwisha. Huyu mzee ndio mmoja wenyeji ambaye aliokota simu yetu, amejitokeza baada ya kutuona hapa mwenyewe.
sio huyu. Huyu ndiye aliyetusaidia
Sio mimi, hapana,
Shaliokota.
huyu ndiye aliyetusaidia kukusanya vyombo mpaka tunaondoka.
sio mimi. Mimi kwa mji wangu ni huo huo mnaoona
Sio yeye, sio
Yule ni wako, ni wa pale.
ni wa pale.
wa pale.
Okay.
Yaani mimi ndio niliye kuwa wa kwanza kumsaidia driver, nikamfungulia mlango.
Ndio. Ndio.
Baadaye nikageuka hivi nikamkuta huyu mama ana mkoba anatoka mwenye gari mle, wanalia tumekufa, Yesu wangu, tumekufa. Ule mkoba vijana wa humu ambavyo hawajiheshimu wakataka kumunyang'anya ule mkoba. Nikaurudisha mkoba, nikamrudisha mama huyu, baadaye ndo kutoka. Mimi ndo wa kwanza kushuhudia ajali hiyo.
Naam.
Nisikia mlio wa tairi pale, nikasimama kwenye mji wangu hapo.
Ndio. Ndio.
Kusimama kuona gari inayumba inakuja inayumba, nikaanza watu wa maisha, watu wa maisha, nimesimama kwenye choo pale.
Ndio.
Baadaye ikaanguka nikiwa hapo hapo, kuwahi kumfungulia dereva, kwa sababu dereva hili linalotoka mlango wa dereva hili lilikuwa limebonya, limemgusa hapo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikawahi kumgusa hapo, labda limemvunja vunja, nikamkuta yuko salama.
Ndio. Naam.
Nikamuuliza, vipi, umeumia? Yeye anahisi kuwa bado anaendesha, anasema Yesu wangu, Yesu wangu, amsikia nani steering, Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu. Nikaona huyu, naona akili imeenda. Basi nikamfungulia mlango, ndo nikazunguka kwa waliokuwa wanatoka huko nyuma.
Amen.
Ndo nilivyoona hivyo.
Amen. Tunashukuru sana.
Ndio.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, tunawashukuru sana wenyeji wetu hawa.
Kwa namna ambavyo walishirikiana nasi,
Kamletee hata nani huyu mzee.
walivyoshirikiana nasi kwa namna moja ama nyingine. Hawa ndio walioshuhudia kwa mara ya kwanza kabisa Mungu akibatilisha mauti na kuwa uzima.
Kweli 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 kweli.
Fumbo katika ajali ile ni moja tu, kwamba ile ilikuwa kama tanuru la moto ambalo Shadrach na Meshaki na Abednego waliingia. Mungu akaokoa kimaajabu, kwa sababu nilivyokuwa napigiza kichwa hapa nilijua ubongo wote umetoka, lakini kumbe lilikuweko puto, alikuweko mtu wanne, alikuweko mtu wanne ambaye alikuwa ametufunika.
Ndio.
Tulikuwa watu saba, leo hapa tuko watano, wawili wametangulia Nyakanazi. Tulikuwa watu saba, wote tulitoka bila kuvunjika kiungo cha aina yoyote. Kuna alama tu kidogo kwenye sura na kwenye mwili kidogo, lakini hakuna aliyevunjika kwa namna yoyote. Ni eneo la kukumbukwa, ni mahali pa kukumbukwa. Subiri kwanza. Ni eneo la kukumbukwa, ni mahali pa kukumbukwa ambapo kila utakapopita, utakapokuwa nakuja Chato, Bukoba na maeneo mengine yoyote ya Geita, na Mparahara ni nya ni na
Na
Na Mpalahala.
na Mparahara maana yake ni nini? Nilisahau kuwauliza kule, nilisahau kuwauliza Chato maana yake nini? Na Mparahara maana yake nini?
Na Mpalahala.
Kwa
Na Mpalahala ni jina la wawindaji wa zamani.
ndio
Humu kulikuwa na wanyama wale wenye mapembe ya hivi zinaitwa mpalahala kwa Kisumbwa.
wenye mapembe zinaita mparahara kwa
Ndo walikuwaga wanawindia humu.
kama paa wale.
Ndio. Sasa ndo likawa ni Nampalahala, lakini jina la wahenga la humu ni Liobaika.
Aliobaika.
Liobaika ndo jina la wahenga wa humu.
Kwa hapa ameitwa Nampalahala kwa sababu palikuwa panakuwa na paa, wawindaji walikuwa na winda hizo paa, kwa hiyo pakaitwa Nampalahala.
Nampalahala. Humu. Nampalahala lilikuwaga pori nene sana hapa, simba, tembo, humu walikuwa wanaishi wanyama hao.
Ndio kwa kweli yote katika yote, Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Amen.
Hiyo tu imetupa imani. Aliyetuokoa katika mauti kuu namna ile aweza kutuokoa wakati mwingine wote likitokea lolote kwa sababu zozote.
Amen.
Nakumbuka, tunza kwanza, subiri kwanza. Biblia yangu si iko wapi? Mzazi wangu wa kiroho Ramsey Ngojera alipoona ajali, ndiye aliyekuwa anafundisha sana uwezekano wa Mungu kukuokoa kwenye eneo lolote. Tumetofautiana wakati mwingi sana, lakini alipoona ajali ile aliona ushindi mwingi wa maandiko ambayo tulikuwa tukiyasoma akiyasoma na kutufanya imara wakati ule miaka 2007 2008. Ainitumia tena andiko lile ambayo ningetamani nilisome katika Wakorinto wa pili sura ya kwanza. Nilisome tena andiko hili, huwa nasomaga sana andiko hilo, huwa nasomaga sana sana na kuambia wanangu kwamba andiko hili ni moja andiko ambalo lilinifariji sana nikiwa katika mazingira magumu. Lamsi kila alipolisoma lilikuwa likiniaminisha naweza nikawa salama wakati wowote mahali popote. Katika Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 8 sema, maana ndugu zetu hatupendi msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, hata tukakata tamaa ya kuishi. Maana sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusitumainie nafsi zetu, bali tumtumainie Mungu awafufuaye wafu, aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile, tena atatuokoa, ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa.
Amen. Amen.
Wakati ajali inafanyika, gari inajipigiza, kiukweli tulijua humu hatoki mtu. Wenyeji wetu walijua hatoki mtu. Tulikata tamaa ya kuishi, lakini Mungu alituokoa kwenye mauti kuu namna ile.
Amen.
Jambo kubwa, tunajua aweza kutuokoa mahali pengine popote Penye mipango ya aina yoyote, penye nguvu za aina yoyote, penye mapepo ya aina yoyote, penye mashetani ya aina yoyote, Mungu wetu ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Amen. Amen.
Aliokoa, anaokoa, ataokoa. Aliponya, anaponya, ataponya. Nikutakie wakati mwema. Huyo ni mke wako?
Mke wangu.
Mke wako huyo.
Mtoto wangu.
Basi walau niwanunulie hata sukari, niwanunulie hata sukari, niwanunulie sukari hata kilo moja, sukari hata kilo moja. Naomba tafadhali hawa watu wa Mungu katika kupita tumewakuta wala sukari kilo moja, mtu wa Mungu.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Asante, asante.
Mungu awe nanyi sana.
Asante.
Tunawashukuru sana. Karibuni Mbeya, karibuni Mbeya, na wakati mwingine wowote.
Asante.
Undugu ni kufaana, undugu ni kufaana, wala si
Notenda mbangu. Fanana kweli.
kufanana.
Kweli kweli.
Kwa hiyo naamini kabisa tumeshakuwa ndugu. Kwa wakati mwingine wowote tutakuwa tukipita hapa na kuwasalimia.
Ndio. Mimi kwangu ni hapa.
Tunawatakia wakati mwema
Msafiri salama.
bila shida.
Ulipokuwa ukienda kuponya wengine, na mimi umeniponya.
Sasa.
Ulipokuwa ukienda kusaidia wengine, na mimi umenisaidia. Ulipokuwa ukienda kubariki wengine, na mimi umenibariki. Ulipokuwa ukienda, nimekusubiri njiani kama Zakayo, nimekimbilia mbele kama Zakayo, nikapanda juu ya mti ili nami Baba uniguse.